الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا معشرة الحاضرين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن التقوى هي أول ما أوصاه الله تبارك وتعالى للمؤمنين، حيث قال في محكم تنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أحبابي الكرام، leo ikiwa ni siku ya yaumul jumaa, siku ambayo ni siku adhim, siku ambayo ni sayyidul ayyam, ni bwana wa masiku saba, tukiwa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabarak wa taala, Masjid al-Bukhari Zanzibar. Ikiwa leo ni tarehe 23, ikiwa leo ni tarehe 23 Shawwal mwaka 1444 Hijiria, sawasawa na tarehe 12, sawa na tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2023 miladi. Na leo ikiwa ndiyo mwisho ya mihadhara hii kutokana na ratiba tuliyokuwa nayo, biidhnillahi tabarak wa taala tutakutana kwa masiku mengine yajayo, Allah akitaka hilo na litakuwa. Leo tutazungumza kuhusiana almuashara fi hayati zawjiyya. Muashara ni neno ambalo linabeba mahusiano au uhusiano unaopatikana katika maisha ya ndoa, kule kutendeana, mtu anavyotendeana na mke wake mtu anavyotendeana na mume wake, muashara baina hayatu zawjia, katika maisha haya ya ndoa ambayo tuko nayo. Kwanza, ikhwani fillah, ifahamike kuwa ndoa ni ibada na imethibitishwa na kauli ya Allah tabaraka wa taala alivyosema ndani ya Qur'an, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa arba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Allah anaizungumza ndoa, anawaambia vijana pamoja na wanaume kwa ujumla, fankihu ma taba lakum minan nisa, waoe mnaowapenda katika wanawake, wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopa kutofanya uadilifu basi oa mwanamke mmoja. Ukiona uadilifu wa kuwa na wanawake zaidi ya mmoja huwezi. Uadilifu na uwezo ni tofauti sana. Hapa Allah amesema uadilifu, hakusema uwezo. Mkiogopa kutofanya uadilifu, uadilifu katika qismu au qasam, katika mgawanyo, mkashindwa hilo, basi oa mwanamke mmoja. Kwa hiyo ndoa ni ibada. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakusanya vijana akawaambia, ya ma'sharatu shabab, enyi jopo la vijana, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj, yeyote atakayekuwa na uwezo katika nyinyi aoe, kwa sababu kwa kufanya hivyo kuna sababisha aepukane na jarima mbalimbali, kuna hifadhi tupu yake. Lakini mwisho akasema asiyeweza, ambaye hajafikia uwezo wa kuoa, basi afunge, kwa sababu funga itamsababisha kumpunguzia yale matamanio. Lakini kadhalika amezungumza Allah katika jambo hili kunako uwezo, falyastakhfif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullah, wawe na subra, wasiwe na haraka. Alladhina la yajiduna nikahan, wale ambao hawajawa na uwezo wa kuoa, hatta yughniyahumullah, mpaka Allah tabaraka wa taala atakapokuwa amewawezesha katika jambo hilo. Kwa hiyo kabla mtu hajaoa kuna vitu ambavyo anatakiwa avichunge, ikiwa kuwa na uwezo. Uwezo wanachuoni wameugawanya sehemu kuu mbili. Hiba man istata minkum albaa falyatazawwaj, uwezo huu qasamahu ulama ila kithmain, maulama wameugawanya sehemu mbili, ba'atul maliya wa ba'atul jismiya. Uwe na uwezo wa mali, kwa maana ukajua mke wako atalala wapi, atakula chakula kipi, utamvalisha, akiugua utampeleka hospitalini, una sehemu ya kumweka. Muhimu ukafanya maandalizi. Hii ni baa kwa sehemu ya kwanza. Lakini kwa sehemu ya pili, baatul jismia, uwe na uwezo wa kumwendea kimwili, yani uwe na nguvu, quwwatul jimaa, uwe na uwezo wa kushughulika naye, ikiwa ni sehemu ya haki yake katika ndoa, lakini kadhalika ikiwa ni sehemu ya kutafuta watoto. Kwa hiyo mtu akikosa sifa moja kati ya hizi sifa mbili, asubiri kwanza, na kama uwezo ndo hana kabisa, basi huyu kuwa kwake yeye itakuwa ni haramu, hatakiwi kuwa mtu wa namna hiyo. Sasa nachotaka kuzungumza kwamba ndoa hii nini? Ndoa hii ni ibada, Na hii ibada ina tofauti na ibada zote, kwa sababu ibada ni nyingi sana. Kama walivyoarifisha wanachuoni kunako ibada, wakasema al-ibadatun ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'al adh-dhahira wal batina. Ibada ni jina lililokusanya kila anachokipenda Allah tabaraka wa taala na akakiridhia katika maneno na matendo ya wazi na ya siri. Sasa utofauti wa hii ibada, mathalan ukichukulia hizi ibada ambazo ni mafrudha, ibada hizi zina muda maalum. Siku zilizopita tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, kwa maana ndani ya mwaka mmoja tunafunga mwezi huu mmoja tu. Siku zingine tunakuwa tumepumzika, na maana tunakuwa hatuko ndani ya Ramadhani. Masiku yajayo baadaye tutaingia katika Dhulhijja, watu watajiandaa kwenda kufanya haji. Ndani ya mwaka mmoja watu wanaenda haji mara moja. Miezi mingine watu wanapumzika kwa ajili ya maandalizi, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo basi wanakuwa na subra. Kadhalika sala tunasali sala ya alfajri, tunapumzika iddatu saat ila salati dhuhuri, kwa maana hapa katikati tunapumzika, tunasali ya dhuhuri, kadhalika mpaka salat, mpaka tunamaliza na sala ya Isha. Hapa kuna mapumziko mbalimbali hapa, na maana tunakuwa hatuko ndani ya sala, tunafanya mambo mengine. Kadhalika na zaka. Zaka ina muda maalum wa kutolewa, zaka haitolewi siku zote. Ukiangalia ibada nyingi sana zina mapumziko, lakini ibada ya ndoa haina likizo wala haina mapumziko. Ndoa, maadamu umefunga ndoa, basi itaendelea kuwa ni ibada lailan wa nahara, miaka yote ila masha Allah. Utalala nayo ibada ya ndoa, utaamka nayo. Yani haiwezi ikafikia muda ukamwambia mkeo, ukamwambia sasa mke wangu, inabidi mwezi ujao tupumzike ndoa. Sasa sijui mnafanya mapumziko ya vipi? Kwamba sijui ndo aende kwao, sijui wewe ndo uondoke, lakini ni jambo ambalo haliko. Kwa hiyo ndoa haina mapumziko. Kwa sababu ibada hiyo haina mapumziko, basi ikawa na dhawabiti zake nyingi sana. Sasa mimi nataka nizungumzie maisha ambayo yanapatikana katika ndoa kwa wale waliooa na wale ambao wanakaribia kuingia katika maisha hayo. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an katika surati Rum aya nambari 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah tabaraka wa taala, angalia huu mtiririko wa hii aya, siyaqul aya, wa min ayatihi, miongoni mwa alama zinazoonesha uwepo wake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu dalili zinazoonesha uwepo wa Allah ni nyingi sana. Sasa miongoni mwa hizo alama zinazoonesha wujudi llahi tabaraka wa taala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni nyinyi wanaume. An khalaqa lakum, ni kuwaumbia nyinyi wanaume wanawake kutokana na nyinyi, kwa sababu Hawa ametolewa katika ubavu wa Adamu alayhi salatu wassalam. Allah alimuumba Adam peke yake, Hawa akatoka katika ubavu wa Adamu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo an khalaqa lakum min anfusikum, hawa wanawake wametokana na sisi. Lengo na makusudi ni nini? Kwa nini Allah aliamua kutuumbia sisi wanawake? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa hao wanawake. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah akajalia baina yenu mapenzi ya dhati pamoja na huruma.
Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hiyo aya au katika hizo alama ziko kwa ajili ya watu ili waweze kuwa na tafakkur, ili wapate kutafakari. Allah amezungumza vitu vitatu ambavyo viko ndani ya hii aya, vitu hivi ambavyo vimebeba maisha ya ndoa, na hivi vitu vinaenda kwa pamoja. Kikosekana kimoja kati ya hivi vitatu, ndoa itakuwa iko kwenye mtikisiko mkubwa, ndoa itakuwa haina maelewano ya aina yoyote. Hivi vitu vitatu vinafanya kazi sehemu moja, vinaenda kwa pamoja. Jambo la kwanza, litaskunu ilaiha, ili wanaume wapate utulivu kwa hao wake zao. Huu utulivu uliozungumziwa hapa ni utulivu wa aina gani? Kwa sababu tukisema utulivu, wengi watakimbia katika fikra zao kujua ni utulivu wa kumthibiti na matamanio yake ya kutofanya zinaa, kwamba akiwa na anahitaji kufanya jimaa ataenda kwa mke wake atapata utulivu, kisha ataendelea na kazi zake. Taban unakubalika, lakini utulivu huko wa aina nyingi. Min dhalika ni kisa pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipo mara ya kwanza analetwa wahi, awalu marra wahi unamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa katika pango, alikuwa pangoni anaabudu. Jibril alayhi salatu wassalam akamshukia na ujumbe. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa ndo ilikuwa ni mara ya kwanza, hakuwahi kuona kiumbe cha namna hiyo, akaogopa, akakurupuka kwenye pango, akatoka, akaanza kukimbia. Alikimbia kwenda nyumbani kwa mke wake Bi Khadija. Hapa ndipo tunapata mafundisho. Kisha akaingia ndani moja kwa moja chumbani kwa mke wake, akamwambia mke wake, zamiluni, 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 nifunike, nifunike, nifunike. Ule uoga, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameogopa. Kwa hiyo anaenda nyumbani kwa mke wake ili amfiche, amfunike. Akamfunika, ikashuka aya pale pale, ya ayyuhal muzammil, ewe aliyejifunika manguo, kum fa anzir, simama na uanze kuonya. Ndani ya hichi kisa tunaona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata mstuko, alipopatwa uoga wa kuona malaika Jibril alayhi salatu wassalam, ile shakili yake, muonekano wake, hakukimbilia kwenda sehemu yoyote, hakukimbilia huko msituni, wala hakukimbilia kwa baba zake, wala hakukimbilia mahala pengine. Alikimbilia nyumbani kwa mke wake, kwa sababu ndiyo sehemu sahihi ya mwanaume kupata utulivu. Lakini zama tunazoishi nazo imekuwa ni aksi dhalika. Baadhi ya wanaume wamekuwa wanautafuta utulivu nje ya nyumba zao, kwa sababu ndani hapakaliki. Mwanamke muda wote ni mwenye maneno, maneno hayaishi, ugomvi hauishi, watu hawasemeshani. Inapita wiki, wiki mbili, wiki tatu, kila mmoja na mambo yake, nyumbani hakuna raha yoyote. Baadhi ya wanaume wakaamua kuutafuta utulivu huu nje ya nyumba zao. Baadhi yao tutawaona misikitini baada salatu alfajiri, mtu anakaa mpaka dhuhuri na mkuta. Kwa nadhar, kwa sisi tukimwangalia tutasema mashallah, huyu anajitahidi, yuko katika ibada kadha, kumbe nyumbani hakukaliki. Kwa hiyo anaona bora akae msikitini afanye adhkar, asome Qur'ani, akichoka analala. Sisi tunaomuona tunasema shekhe ni mcha Mungu mashallah, kumbe anayo mengi ndani ya nafsi yake. Lakini bado wako wengine wanaotafuta utulivu wa nafsi zao, raha katika vijiwe mbalimbali vya starehe, sehemu ambako kunapatikana mazungumzo tofauti tofauti, kama sehemu ambako kunanywewa kahawa, sehemu ambako kunasomwa magazeti, sehemu ambako panaangaliwa habari za kiulimwengu, sehemu ambako panapatikana mikusanyiko ya watu.
Kwa hiyo watu wakaamua kwenda pale kuzungumza ili a refresh mind. Mambo alionayo katika moyo wake ni mazito sana. Watu baada ya salatu al-isha utawaona wanaenda katika sehemu mbalimbali za starehe, pengine wakiagiza vinywaji mbalimbali, anavuta muda angalau akifika nyumbani akute mke wake ashalala, kwa sababu zile shari za mke wake ashazichoka. Ingawa ni makosa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya sala ya Isha watu waondoke waende majumbani kwao. Ni muda wa kupumzika, hakuna mazungumzo tena, illa min haithu jaat dharura, isipokuwa ikiwa mazungumzo ni ya lazima sana kwamba la budda, basi watu watakaa watazungumza. Ila baada ya sala ya Isha watu wanatakiwa waende majumbani kwao, na ni muda katika zile nyakati tatu ambazo ni haramu kutembeleana, katika zile nyakati tatu ambazo Allah amezitaja katika Qur'an. Kadhalika na baada ya sala ya Isha imetajwa, watu baada ya sala ya Isha hakuna kutembeleana, isipokuwa utakapokuwa umealikwa chakula, nenda ule chakula kisha uondoke. Usanze baada ya chakula ukaanza kuleta mazungumzo mengine. Kwa hiyo wanaume wakaukosa utulivu katika nyumba zao kutokana na hali na mazingira ya wake zao, hawawapi huo utulivu ambao umetajwa hapa, litaskunu ilaiha. Huu ni utulivu aina ya kwanza. Utulivu mwingine, mwanaume anapopata misukosuko katika talabu zake, katika utafutaji wake, ni mfanyabiashara, ni mtu wa ofisini, anafanya katika makampuni binafsi, yupo katika ofisi za kiserikali, anapopatwa madhara ya kazini, mtu wa kwanza wa kumpa faraja ni mke wake nyumbani. Ndiye anayetakiwa kujua mme wake kazi ya leo imeenda vipi, akamuuliza na akampa pole, kadhalika akampa faraja. Lakini leo imekuwa ni aksi dhalika. Mtu anatoka kazini amechanganyikiwa na stress za ofisini, anafika nyumbani kumechafuka zaidi kuliko ofisini kwake. Matokeo yake watamuona mwanaume kila siku anakonda, anaisha. Kama si kukonda, basi watu wataanza kuona anaongea peke yako njiani, yani huelewi. Ofisini kushakuchanganya. Aliyetakiwa akupe faraja ni mkeo nyumbani, na akakupa maneno yaliyoko mazuri, maneno ya subra, naye anakuwashia moto. Kwa hiyo wanaume wakakosa sehemu ya kupata huu utulivu. Kadhalika na utulivu mwingine ndiyo hiyo Ijumaa, kwamba umekutana na wanawake huko katika mizunguko, wamekuchanganya, kama ilivyokuwa kwa wanaume. Kila mwanaume yahsul min hadha al-amr, mwanaume yeyote jambo hili lamtokea. Kwa hiyo sehemu ya kwenda kukidhi haja zake ni pale atakaporudi nyumbani kwa mke wake, ili yale mazonge aliyokutana nayo njiani aweze kuyatatua akiwa nyumbani kwa mke wake. Lakini haya mambo yote yamekosekana katika baadhi ya nyumba za Uislamu. Baadhi ya nyumba za Uislamu panawaka moto, hapakaliki, lakini pengine ni kwa sababu nyumba hiyo ndani yake hamna dini, ni kwa sababu watu walienda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uchaguzi wa wanawake wa waoe akina nani. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo maisha ya ndoa haya mambo yako. Kwa hiyo ili upate huu utulivu ufanye nini sasa? Nyumbani ndo kushawaka moto tayari, mwanamke hakusikilizi kwa chochote tena. Wale ambao washakaa muda mrefu, washazaa watoto wanne watano, watoto tayari washaanza kujitegemea, ndoa tayari shakuwa ya mazoea. Haya mambo yote nitakuja kuyatolea ufumbuzi mwishoni, kwamba watu wafanye nini sasa ndoa zao zirudi katika hali ya kwanza kama ilivyokuwa mwanzoni. Wakadhalika wajaala bainakum mawaddatan, na Allah akajalia baina ya mume na mke mawadda, mapenzi ya dhati. Mawadda hayapatikani isipokuwa kwa mtu na mke wake au kwa mtu na mume wake, ndipo linapatikana neno mawadda.
Mapenzi ya kawaida haya yanaitwa mahaba. Kad taqulu li akhika uhibbuka fillah, unaweza ukamwambia ndugu yako ukamwambia nakupenda kwa ajili ya Allah. Kalimatul mahabba ni mushtamila, inafanya kazi sehemu zote zote. Unaweza ukamwambia mwanaume mwenzako uhibbuk, wala hamna tatizo, wala haitazingatiwa kuwa umekuja na umagharibi, hapana. Kadhalika unaweza ukamwambia mwanamke, mke wako au dada yako au mama yako, ukamwambia uhibbuk, ninakupenda mama yangu. Kadhalika. Lakini inapotomoza kalimatu mawadda, ni mapenzi ambayo yanafungamana na ndoa, yanapatikana kwa watu wawili. Sasa haya mapenzi, hunaka al-ashya allati turabbi al-mawadda, pana vitu ambavyo vinalea haya mapenzi yaendelee kuwepo. Viko vitu ahlul ilmi wamevitaja katika vitabu vyao. Wa min dhalik, na katika vitu hivyo, al-awwal alhadiyatu min rajulin ila zawjatihi. Jambo la kwanza linalolea haya mahaba ili yaendelee kudumu katika ndoa ni zawadi kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mke wake. Ukahakikisha unapotoka katika mizunguko yako, mke wako ukambebea kitu zawadi ambacho si wajibu kwako ukifanya, kwa sababu pana vitu ambavyo ni wajibu, lazima uache chakula nyumbani na matumizi yote, lakini pana zawadi ukambebea vitu hata kama ni pipi, ukambebea mke wako. Tena hata kama mna watoto unamfichia mfukoni mpaka pale mtakapokuwa mmeingia chumbani, basi unamtolea zawadi yake, unamgeia. Au pengine mnaishi katika familia, kuna dada zako, kuna mama zako, usimpe ile zawadi waziwazi, inaweza ikaleta fitina kwa wengine wakiwa wanaona hali ile. Basi subiri mtakapoingia chumbani, umgeie zawadi yake mke wako. Hawa wanawake ukimzoesha hivi mke wako, kila siku unampelekea zawadi tofauti tofauti. Leo umempelekea pipi, kesho umembebea epo, kesho umembebea kalimati, kesho kutwa, kila siku tataghayyar, unabadilisha. Siku ambayo hauna, basi ukachukua hata kijikalamu ukamwandikia maneno kwenye kijikaratasi, ukaenda nacho mfukoni, ikafika unamgeea mke wako. Kile kitendo cha kusoma yale maneno ya kumsifia, ya kuonesha unampenda, hivi ni vitu ambavyo vinalea haya mawada ili yaendelee kuwepo katika maisha ya ndoa.